Za bei nafuu ni miongoni mwa mipango itakayosaidia kupunguza changamoto za ukosefu wa ajira Kenya. Rais amehimiza wajumbe wake kupitisha marekebisho ya sheria ya nyumba iendane na matakwa ya koti iliyoibatilisha. Sylvia Anyango anaeleza kwa kina.
Baada ya ibada ambayo ilijumuisha viongozi na waumini wa kanisa la Pentekosti Huru la Afrika AIPCA Kasarani hapa jijini Nairobi kwa maadhimisho ya miaka 100 ya kuwepo kwa kanisa hilo, Rais William Ruto ameradidi mpango wake wa kubuni ajira kwa Wakenya kupitia ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Hii ni licha ya kupokea pingamizi kutoka kwa wengi wa Wakenya, mashirika ya kijamii, viongozi wa upinzani na hata kubatilishwa na mahakama. Rais Ruto anaamini itasuluhisha matatizo ya ukosefu wa ajira.
Katika ile nafasi tumepanga ya ajira Kenya, program ya affordable housing, program ya value addition, agro processing, manufacturing, program ya digital jobs, program ya export of labor. Hiyo mipango yote tunataka kujumuisha vijana wetu wote wa Kenya ndio tuweze kuhakikisha kwamba wanapata ajira. Vijana wa Kenya watoe mchango wao kupeleka taifa letu la Kenya kutumia nguvu, elimu, taaluma ambazo wamepata.
Mapema juma hili wabunge upande wa serikali ya Kenya Kwanza waliwalemea wale wa upinzani kwa kupitisha marekebisho ya sheria ya ushuru wa nyumba ambayo sasa iko katika bunge la Seneti. Hapa rais anatarajia mswada kuungwa mkono bila kubadilisha marekebisho ya bunge la kitaifa sababu ya wingi wa wajumbe wake. Rais Ruto amewahimiza wajumbe wake wapasishe sheria ili iandamane na uamuzi uliotolewa na mahakama ambayo ilizuia utekelezaji wake.
And I want to ask the people of our great country Kenya to learn from the patriotism, from the commitment of the AIPCA Church to our country Kenya. I want to ask us as the people of Kenya, we must love this country enough to be able to make the sacrifices that will make this country great.
Katika mkutano na waandishi wa habari wiki iliyopita, upinzani ilitaka serikali kubuni mikakati mingine ya kupunguza matatizo ya ukosefu wa kazi badala ya kuwatoza Wakenya ushuru zaidi.
The proponents of the Affordable Housing Levy Bill 2023 have christened it as an empowerment, as an employment creator. But nothing can be farther from the truth. It remains a punitive tax. We believe in creating an enabling environment for manufacturing so that more investors can set up in our country and provide jobs for our people. The Budget Policy Statement 2024 offers little, if any, in terms of encouraging manufacturing.
Kupitishwa kwa marekebisho haya na Seneti kutamaanisha kuwa Wakenya walioajiriwa na wasio katika ajira rasmi wataanza kukatwa asilimia 1.5 ya mishahara yao kufadhili mpango huo. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.